Okay. Time flies, muda unasogea. Mambo ni mengi, shughuli ni nyingi za wanadamu chini ya jua. Ni wazi kabisa, huu ni ulimwengu wa mavazi na mitindo. I am a fashionist Bariami. Leo kwenye fashion niko na akina mama. Si unajua tena yale mambo yetu ya kon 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 konkinko. Unaweza kusema skuna kwa kizazi cha mama yangu mimi, lakini kwa kizazi changu mimi na wadada wote wa mjini, wadada wa TikTok na Instagram na wadada wote wa mitandao ya kijamii, wadada nadhifu. Kiatu hiki tunakiita high heels, kwa lugha pendwa ya Kiswahili tunakiita kiatu cha juu ama kiatu chenye kisigino kirefu. Na utamu wa skuna huwa unajua kutembea nayo. Kwa enzi za kina mama zetu, ukisikia ko ko ujue malkia anaingia hapo, shakuwa tabu. Ila kwa sisi wa leo ni minyato minyato minyato. Mimi kama church girl na machurch girl wenzangu, huu ndio mtoko wetu maridadi tunapokuwa tunaenda makanisani na kwenye matamasha ya Injili. Ngoja nikurudishe nyuma kidogo. Kiatu hiki pendwa cha kina mama hakikuwa na kisigino kirefu. Sifa yake kubwa ni mlio wake wa kipekee, yani kon kon kon, lazima ugeuke, na ndo sababu kiliitwa skuna. Viatu hivi vilikuwa vya aina mbili, vya kufunga pembeni na kuchomeka. Mama zetu walitumia viatu hivi kuvalia mitindo ya kushonesha almaarufu kwa wakati huo kama kitaifa, lakini pia walitumia kuvalia sketi ndefu na magauni ya kumwaga. Na kipindi hicho vitenge maarufu sana kama wax na holande kutoka Zaire ya zamani ama Kongo ya sasa. Ila kwa sasa tuna mitindo mingi ya kuvalia viatu hivi. Kama church girl, niko comfortable sana nikivalia sketi yangu fupi iliyovuka magoti na blouse yangu maridadi kutoka dukani. Pia nafurahi nikimuona dada Wema akiwa amevalia gauni lake la kumshika mwili, sio sana japo ni kiasi tu, lakini kiatu chake kikiwa kinaonekana nadhifu pale chini mguuni, basi anampa mtukufu Mungu. Jumapili huwa ni shamla shamla za kila kona ya Tanzania. Binafsi huwa naiona kama siku ya watu maridadi sana, lakini kwa kina dada na kina mama, umaridadi wao na ujasiri hunogeshwa zaidi na kiatu cha kisigino kirefu. Mama ama mdada wa Kikristo, chukua hii kutoka kwangu. Hakikisha una pea kadhaa za viatu virefu ndani, hata wenye kimo kifupi wanaonekana warefu. Ipo siku utanishukuru kwa ushauri wangu. Sifa moja ya Mkristo ni kuwa msafi na nadhifu, lakini sifa kubwa ya mwanamke ni kupendeza. Leo nimezungumzia high heels kwenye generation mbili tofauti. Angalizo, wataalamu wa afya wanasema vina madhara, lakini kizuri hakikosi kasoro. Ushauri wangu, ukivaa high heels kumbuka kubeba slippers. Usivae viatu hivyo kwa muda mrefu, kwani kanyagio la mguu haliwi comfortable kwenye kiatu hicho, ila kwa hakika ukivaa lazima uonekane mrembo. Basi kwa utukufu wa Mungu nilikuwa na hayo leo. Kama mwanamke mwenzangu au dada mwenzangu, chukua tipu hiyo. Endelea kunifuatilia, naitwa Bariami. Takuwa nakuletea mitindo ya Kikristo siku baada ya siku. Guess what? Mungu kwanza. Tukutane next time. Ciao.